Kenya hosting the Africa Cup of Nations 2026.
Sitaki salamu za mtu wa Man U mimi. Mtu wa Man U. Lakini leo tukigongwa.
Sema kama hutaki tu salamu inaona akukata tu mic aende home.
No, no. For the sake of my security and me continuing to be on this show with a working microphone. Habari yako mkubwa.
Inaona.
Habari mkubwa. Habari chairman. Nakusalimia sana.
East Africa, kulikuwa na tetesi. There were tetesis, Madheka, whatever. Kulikuwa na tetesi kwamba we might not host it. There was a time kulikuwa the whole of last week.
Yeah.
Kuna hatuwezi host nini sababu sijui nini blah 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 blah. Where are we, Barnabe? We are hosting.
Where we are is yeah, where we, yes.
Hiyo uwanja iko sawa. It's 80% saying.
Where we are, Tony, is that it is official. The doubters, shame on you.
Wanasema hatujalipa 3.5 billion ya hosting bid.
We will pay, we will pay, we will pay.
Pesa kidogo hiyo man.
Hiyo ni pesa kidogo sana. We will pay, and it is official. The CAF president made it very clear that this thing is going nowhere. It is for us and with us. So there were speculations and requests that it be, you know, for it to be pushed to the next year, that is 2028.
Yes. Yeah.
We've been having questions about, we'll be having elections. But if you look at it very well, the dates and election zitakuwa mbali sana.
Totally different, yeah.
Zitakuwa mbali sana. So hatufai kuogopa. The other thing was the readiness in terms of infrastructure. We are already working on it, definitely, as a country, because I've seen even some of this certified fields zimefungwa for renovation, and we are, zingine zitakuwa zinaendelea na hiyo renovation. However, we are having that problem of, they've not paid the host fee.
Hiyo bidding fee, yeah.
Ambayo I think it's 3.5
Yes.
billion, if I'm not wrong.
Yes, 3.5 billion Kenya shillings.
Yes, and I have heard there was a request before the Parliament Sports Committee, Parliamentary Sports Committee, Yes, to increase that from 3.5 to 5 million.
Waongeze pesa.
But again, the chairman, the committee chairman asked a very, very important question. We are three countries. We are hosting, Uganda, Tanzania, and Kenya. Why do you want to compare yourself as if you are the one hosting it alone? The expense yenye wanataka kuipeleka, wanataka kuifanya kama Morocco.
Yeah.
You see, tunajicompare kama Morocco.
Morocco, okay.
And I think, and I thank, of course, the chairman.
But why not?
Chairman aliwaambia hapana majamaa, ridhikeni. In fact, you should slash that amount. Ni mingi sana. So our request ni wapeane hiyo pesa very fast, tutulie.
Yes.
But Kenyans should know we will be enjoying AFCON.
Africa Yes.
It is here with us. Na hakuna mahali inaenda. I had a privilege of kuingia ndani ya Talanta Stadium ambayo inajengwa. Outside it's amazing. But again, I was talking to one of the workers hapo. And he told me kazi yenye imebaki hapa ndani si kazi mingi sana.
1, 2, 3, yeah.
The most important one ilikuwa hiyo ya kumaliza nje na kuweka the most important parts, partitions. Hizo mapartitions ndo vitu zimebaki. And I think itakuwa ready kupaka rangi, chuma, kutengeneza uwanja, of course.
Okay.
Those are the only things. And we have almost a year, if I'm not wrong. So we might be there on time. Let us not worry too much, Tony. We only need a minimum of 2 or 3 standard stadiums in Kenya to co-host this.
Stadium to host. Na tulisha host Chan already. Chan was very successful and everybody was happy. I want to give like 2 or 3 chances before we go to Europa League mbio mbio, juu najua nataka kuingia kwa EPL yetu ya Chelsea. Na nisome comments zenyu. Sijui nani anataka kuongea, anaweza ongea before tuingie. Dantos ama Madheka ama Wesley ama AFCON, just in case for preparedness mwenye anataka kuchangia.
I think for me, we are ready, but if you look at Kasarani,
Barabara, train.
vile tuko na watch Chan, vile tuko na tulihost Chan, ilikuwa inakaa poa sana, but vile tuko na host the last, ilikuwa last weekend game ama the other weekend?
Ile yenye ZH alikam.
Yes, ilikuwa
IOB,
Ya Confederation.
the 2 weekends from now, si ndio?
the Confederation.
Ukiangalia hiyo nyasi, I think haikuwa vile inafaa kukua.
Walikuwa wamenyimwa maji.
Yes.
Allegations maji ilikuwa imekata katwa.
So I think the person who anasimamia Kasarani should be ashamed of himself or herself for just neglecting that.
Sports Kenya.
It's Sports Kenya.
Yes, it's so embarrassing. Unajua Africa Cup of Nations ina come, lakini bado You just need the government to say tunafunga hii kiwanja for renovation ndio uanze kumwagilia maji. It doesn't happen like that. About Talanta Stadium, we have been talking about Talanta Stadium here. Hata kwenda kwa nitty gritties, ati how much imetumika, ati jina ni gani. We don't want that.
Watuundie stadium.
Tulisema hapa kitu tunataka ni ground ikuwe fiti, ikuwe na up to standard infrastructures and everybody will be okay. The names and kitu yote, if you want to name anything, hata wakitaka kuname Muthende sawa.
Hiyo ni shauri yenu na pesa yenu, fanyeni vile mnataka.
Sisi tuko tu sawa, mbona kiwanja kiwe sawa.
Waondoe na government iondoe mikutano yao.
But we are ready. But we are ready. We'll be hosting Africa Cup of Nation.
Already.
That's yani that I'm sure.
That's guaranteed.
And hiyo ndio siku utaona pia how Kenyans love football. Yes.
Yeah, but one thing, sahi umefunga stadium ya for renovation, but have they started the renovation itself? Ama tu amefunga tu bure? Because they can close the stadiums, alafu sasa zibaki tu hivyo without kushughulikiwa. So as much as we are closing them, let's start the work so that we finish it early, kuwe na testing kidogo, we see how it looks like, then we can now be confident to say 2027 AFCON will be a success.
Na lazima waweke hiyo infrastructure ya Morocco walikuwa wameweka inanyonya maji mvua ikinyesha.
Yeah.
Tunaomba waweke hiyo maji inyonywe huko chini isikuwe kama matope.
Great.
But unajua hiyo uwanja penye iko huko karibu na kina Barnabe na wanajua mchanga yao.
Yes.
Just be
Tony, that is one of the best in Africa. Infrastructure wise, ukiangalia, it is one of the best.
Imeshinda Amahoro.
Yes.
But tulipiga kelele sana mpaka wakatoa hizo viti.
Yes. Yes. Infrastructure wise, Amahoro is
Oh, umetoa?
Waliona hizo vitu walitoa.
not haitufiki.
Amahoro bado.
The plastic ones.
Haya.
Watu wa Ongwaro watakuwa wanajaa hapo. Hiyo ground, by the way, me I'm very worried. Itakuwa inajaa mpaka watu wanashindwa pa kukaa.
And those are the safety concerns that the Confederation of African Football
Yeah,
We're talking about.
registered recently when they made an inspection of the stadium.
Hey!
So CAF walisema sawa, muko fiti, muko ready, but security measures za hizi stadium zinakaaje? Because watu wa Ongwaro watakuja kutoka huku, watu wa Kibera wanatoka kutoka huku, wase wa kutoka huko Bomas na watu wa Ndonga juu, watu wa Rongata Ngongae, tuna cross na hizo masimba tukikuja huku hivi.
Kwanza ni mguu. Mguu.
Ni kunoma. Let's listen to the president of CAF, Dr. Patrice Motsepe, what he had to say about preparedness of CAF.
Is going to be enormously successful, enormously successful. And I saw, as I said, over the last few days, I see lots of media speculation, whether it's social media or even, I'm told, in the Guardian, the Guardian newspaper, in London, one of the most respected newspapers in the world, that there was an allegation that I am here to tell Tanzania and Kenya and Uganda that I'm taking away.
Ni furaha kubwa sana hivi leo kujulisha ulimwengu mzima ya kwamba Pamoja Bid is still alive, and we are very excited as a region to be able to host this football extravaganza.
Serikali zetu zimejipanga na mashindano hayo yatafanyika na yatasaidia kuweza kuleta umoja kwa watu, kuacha na masuala mengine ambayo ni ya siasa ambayo yatakuwepo siku zote.
Chairman of FKF, President Hussein Mohamed, the chairman of the LOC, Chan and AFCON, my very good friend. Kenyans don't like taking stadiums, they like taking beer. Anaitwaje?
Msonye.
Bwana Musonye.
Nicholas. Nicholas Sonye, chairman of the LOC, my very good friend. Yeni is my uncle. I mean, uncle ya Mabano. Msiseme ati oh nini. This gentleman here, LOC, Barnabe, Madheka, Matunda, Wesley, Kelong, na mimi, na Inonda, na producer, na wale wako hapa. Kazi zikitokea, hao wanaume wakose kupata jobs, tutapiga kelele mpaka mtupatie kazi.
Au sio?
Bas.
Barnabe apewe kazi ya protocol, Madheka apewe kazi ya kumanage media, Matunda apate kazi ya stadium announcing, hapa Kibet apatiwe ya kusimamisha timu akibeba mascots, Kelong pale apatie VIP pale, Talanta.
Pass. Hata naweza fanya MC mimi. Yes.
Inonda pato ile mask avae.
Inonda my director adungwe kimaska apige lap kwa stadium.
Eti mascot. Oh, utafuta.
Ile kimask ile.
Oh, wewe naona next hauna kama kwa hii show.
Inonda pole, pole, pole. Inonda. Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Yaani inakuwa curtain raiser.
Wa ku high five wachezaji.
Mascot.
Tumeomba kazi FK, tumeomba. Nicholas Msoje, chairman LOC, tumeomba kazi tafadhali. Hawa ngwana kwanza mwanze na hawa, mimi msinipatie kwanza, mnipatie huko mwisho mwisho. Mimi nataka hawa wangwana wadungwe job zao tafadhali, za ni wangwana kubwa, kazi ni mingi najua mko nazo. Nasikia Barnabe wewe umenyongwa hewani.
Si mimi nimesema ukuwe mascot. I withdraw bas. It's not me.
Anasema mwenye alisema hakuwa na makosa, mwenye amecheka sana.
Ananichukia tu naturally sababu mimi ni world champion. But haizuru.
Haya, tukienda kwa Europa League mbio mbio before Champions League. Europa League.